Kunafanyika jambo jingine kubwa kabisa. Na hili ni jambo kuhusiana na uwekezaji wa klabu ya Simba, ambapo leo FCC, tume hii ya ushindani inakutana na wekundu wa Msimbazi Simba kuangalia wapi palipokwama, wapi panapotakiwa kutatuliwa
Ndio.
Naam.
ili mambo yaweze kwenda mbele. Na hatua hii inafuatia pia mazungumzo ambayo klabu ya Simba kupitia kwa mtendaji wao aliyefanya na waziri mwenye dhamana ya michezo Bashungwa wiki iliyopita, na serikali ikaona nayo izungumze na serikali, mazungumzo ya ndani ya serikali kwa serikali, ione tume ya ushindani ikutane na Simba, ione namna gani ili jambo la uwekezaji ndani ya klabu ya Simba linapatiwa ufumbuzi wa haraka na linakwenda mbele. Na ikumbuka kwamba pia mwekezaji mwenyewe alisha tweet akisema kwamba jambo hili limekuwa likicheleweshwa cheleweshwa. Sasa mkurugenzi wa tume ya ushindani John Mduma tuko naye katika mazungumzo na Sports Arena, na hili analithibitisha mwenyewe.
Kuanzia saa 3.
Na mnawaita au mnakwenda nyinyi?
Tunakutana ofisi ya FCC.
Na mmemwita pamoja na mwekezaji.
Wana mwanasheria wao, kwa hiyo sio lazima wao waje.
Kwa hiyo nyinyi mtakutana na mwanasheria wao na kumwelezea. Kwa hiyo leo
Na jinsi watakavyokuwa wamejipanga.
watakavyokuwa wamejipanga kivipi, yani kupangua hoja zenu.
Hili ni swala la kisheria, sisi tunajua wameteua mwanasheria anayewawakilisha. Sasa wanavyoamua kuja, hilo ni jukumu lao, lakini sisi tunajua wanakuja.
Kwa hiyo kuna hoja za kupangua.
Sijaelewa unamaanisha nini kupangua.
Yani manake ndio maana, kwa sababu ni jambo la kisheria na anakuja mwanasheria, manake kuna hoja ziko mezani za kuzipangua hizo hoja.
Hili ni swala la kisheria, ndio maana wanakuja. Vinginevyo tungekuwa tunakutana mtaani.
Na nyinyi mtakuwa na wanasheria au mtakuwa wenyewe?
Tume ina wanasheria, mimi mwenyewe nipo.
Wewe mwenyewe utakuwepo na viongozi wa Simba, lakini pia na wao si ruksa nao kuja au
Siwaulize, mimi nakwambia najua wana mwanasheria waliomteua.
manake msha.
Sasa kuniambia wao wanakuja kina nani, siwaulize.
Kwa hiyo leo ndio tutapata mbivu na mbichi, yani leo jambo hili litafika mwisho,
Hakuna utaratibu wa kisheria na utaratibu wa kisheria.
si ndio maana mmeitana?
Leo tunakutana, tuna utaratibu wa kisheria na tunakutana kwa utaratibu wa kisheria.
Kwa hiyo sio kwamba leo ndio tutajua mbivu na mbichi,
Leo hakuna kikao cha tume, tunakutana katika level ya wataalamu.
ili muangalie wapi panahitaji kurekebishwa.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna maeneo mengi ya kurekebisha.
Hilo swali nishalijibu juzi, kama ni wewe yule yule nikujibu juzi.
Ulinijibu vipi?
Retrieve tu database yako utaona nilivyokujibu.
Manake juzi uliniambia limefika mwisho na leo umesema mnakutana tu.
Nilikwambia linafika ukingoni na leo tunakutana. Sasa kumbe unakumbuka vizuri eh?
Nakumbuka vizuri bana, kichwa changu kiko vizuri.
Basi ni hivyo.
Kwa hiyo leo tutajua, baada ya kukutana mtatoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari.
Hapana, sisi hatufanyi kazi mtandaoni.
Kwa hiyo mtakutana, maamuzi mtatoka kimya kimya.
Tutatoka kimya kimya, maamuzi yatafanyiwa usajili kwa mujibu wa sheria.
Haya, huyu ni mkurugenzi wa FCC. Umemsikia?
Nimemsikia na binafsi nimependa majibu yake.
Ndio.
Unajua yeye binafsi amekuwa akisimama katika mwongozo wa kisheria, na ndio maana hata katika taarifa yao ambayo walitoa awali walijaribu pia kuzungumzia juu ya uwepo wa tume ya ushindani ambao ni nini. Wakawa wameweka kifungu wakisema tume ya ushindani FCC ni chombo kilichoanzishwa chini ya kifungu namba 62 cha sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Sheria ya ushindani kwa lengo la kukuza ustawi wa watu wa Tanzania kwa kuimarisha kulinda ushindani madhubuti wa kibiashara katika masoko na kuzuia mienendo isiyo ya haki na potofu katika masoko ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kutizama wenyewe kile ambacho wanachokipigania ni kujaribu kulinda ule ushindani ambao upo wa kibiashara ili uende katika mienendo ya haki, na kadiri taarifa zao wanazozitoa wao wananukuu vipengele vya kisheria. Kwa hiyo hiki ambacho Simba wanachokwenda kufanya, kwanza ni jambo jipya kwao, kwa sababu kumbuke kwamba walikuwa wameenda na mchakato kabla ya kufikia katika hatua hii, kwa maana ya hapo awali, lakini baada ya FCC kujitokeza na kuwapa mwongozo nini wakifanye, Simba wakawa wameweza kuingia na kuweza kufuata kile ambacho wao wanachokihitaji. Ingawa ukimsikiliza mwekezaji Mohamed Dewji Mo, kuna vitu anazungumza katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba hili jambo linacheleweshwa, kwa maana ya kwamba Namna ambavyo wanavyozungumza wanaona hawafikii katika ile nukta ya mwisho, lakini leo hii wanakwenda kukutana na ukimsikiliza kwamba kutakuwepo na mwanasheria wa Simba na wao watakuwa na wanasheria wao bila shaka, ili kujaribu kuzungumzia vile vipengele ambavyo vinaonekana vinashindwa kufikia tamati katika misingi ya kisheria.
Ndio.
Na mimi binafsi ningependa kuona kwamba Simba ikifikia katika uwekezaji huo, kwa sababu hii ni ndoto ya wanachama wengi wa Simba, kwa sababu walipokutana Police Officers Mess, moja kati ya malengo yao walikuwa wanataka kuona uwekezaji huu ukienda moja kwa moja kwa Mohamed Dewji Mo, lakini baadaye serikali ikajitokeza na kusema mwekezaji apate asilimia 49 na klabu ibaki na asilimia 51. Kwa hiyo unaweza kutizama maono ya watu wengi wa Simba, wangependa kuona Simba ikiwa na umiliki wa moja kwa moja wa Mohamed Dewji Mo, lakini sasa mwongozo mwingine uliotolewa na serikali ndio umekuja katika misingi hii, na baadaye tumeona FCC nao wameingia kati na kutoa mwongozo mwingine unaohusisha sheria ya ushindani wa kibiashara.
Jambo hili.
Kumbuke kwamba kulikuwa na ushindani, naamini uchunguzi ulikuwa unafanyika baina ya wadawawa au wengine. Najua hadi hivi sasa bado hatujajua nini ule uchunguzi ulipofanyika na nini kilichojitokeza baada ya uchunguzi wa FCC, lakini ni jambo ambalo linatakiwa lisimame lifikie nukta ya mwisho kwa maslahi mapana ya nchi na katika sura ya kiuwekezaji, ili tuone mpira ukisogea mbele, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mpira ukibaki katika mikono ya watu wa kawaida umeshindwa kusogea, kwa sababu watu wamegeuza hizi klabu za wanachama kuwa ni klabu ambazo zinasimama katika maslahi yao binafsi.
Ndio.
Hatuoni maisha yakiwa imara kwa wachezaji, lakini hatuoni ustawi mzuri wa kiuchumi wa nchi kupitia michezo. Mimi binafsi ningependa kuona Simba ikielekea katika uwekezaji, kwa sababu nimeona faida yao ambayo inapatikana leo hii. Tunaona ushindani uliokuwa bora, tunaona maslahi ya wachezaji inayopatikana, tunaona jamii ya Kitanzania ikipata ajira thabiti kabisa isiyokuwa na ubabaifu wa mishahara. Leo kuna vijana wengi wameajiriwa katika idara mbalimbali akiwemo Haji Sunday Manara, kwamba lakini leo hii hawezi kulalamika mshahara, lakini zamani kuna vitu vingi vilikuwa viko ovyo. Nafikiri kwa nchi yetu kama Tanzania tunahitaji uwekezaji uliokuwa thabiti ambao unafuata misingi ya kisheria ya nchi yetu.
Naam, tunahitaji uwekezaji uliokuwa thabiti. Umesikia?
Yeah.
Na tunataka hili jambo leo liishe. Wewe si una kiu hili jambo liishe pia.
Yeah, mimi nilishazungumza tangu wiki iliyopita.
Pita, maana toka wiki iliyopita tumekuwa nalo hili jambo.
Kufanikiwa na kumalizika kwa jambo hili katika klabu ya Simba maana itatoa mwanga katika vilabu vingine vyote.
Vingine.
Na asikudanganye mtu Maulidi. Mpira tunasema kuna pesa, sio pesa tu. Unahitaji miundo ambayo ni sahihi itakayokuwa inaelekeza kwa watu kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Nataka kujua kila mtu anafanya nini, nani anayefanya decisions katika team, first team, nani anayefanya decision katika recruitment, kwa masuala ya usajili, katika masuala ya technical, nani anafanya nini. Hivyo vitu vyote huwezi kuvijua kama hakuna muundo sahihi, na muundo sahihi unatokana na mabadiliko ya utendaji katika vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji sana pesa. Haya mambo ya unaambiwa timu inashindwa kusafiri, timu inashindwa kulipa mishahara, wachezaji wanashindwa kula, tuna compete vipi uwanjani? Kwa Simba akifikia huku, maana yake hata mapato yanaongezeka. Kwa mapato yakiongezeka, kuna vilabu vingine sasa watasema hebu tunaomba hilo desa, tudese basi.
Ndio.
Nyinyi mmepitia wapi, mmefanya nini? Na hii katika vilabu vyote, sio tu vilabu vya juu tu ambavyo vinajiweza, ni vilabu vyote. Kwa sababu kuna baadhi ya vilabu ofisi zao ziko kwenye briefcase mpaka sasa hizi.
Ndio.
Unacceptable. Yani katika ligi inakuwaje? Hii ni Premier League. Kocha huwezi kwenda mazoezini afu unaambiwa wachezaji miezi mitatu minne hawajalipwa mishahara. Yaani wanakusikiliza vipi? Wana train vipi? Alafu natarajia waende kucompete na vilabu ambavyo tayari viko imara kiuchumi. Hatuwezi kupata ligi ya namna hiyo. Mimi nafikiri kuna kitu hata Edo leo kisema. Simba kufika hapa alipofika katika ligi ya mabingwa na jinsi wanavyoendelea kushine, sio kiujumla ni kwa sababu tu ya impact ya ligi, ni kwa sababu wenyewe tu wameamua kujipapatua. Kwa hiyo ili tukompete vizuri, basi vilabu vyote vinatakiwa vianze kuwa stable kimiundo, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuweka hela, lakini mimi naenda kuweka hela alafu sijui hata muundo wa klabu yenu uko vipi. Na ninayempa hela ninajua kweli ni mmoja wa viongozi wenu, structure wise hiyo hela inaenda kutumika wapi? Sio kwamba sitaki kutoa, lakini je, nikitoa hiyo hela yangu nairudisha vipi? Nani nitakaye kuwa ninadili naye? Lakini hivi vitu vyote vikikaa sawa, inakuwa ni rahisi sana hata kwa wawekezaji wengi sana kuja kuwekeza, sio tu katika Simba, Yanga, Azam, hata vilabu vingine vyote, kwa sababu ligi ikiwa inaoneshwa, viewership inakuwa kubwa, mahudhurio yanakuwa makubwa uwanjani, ni easy kuwashawishi wawekezaji.
Ndio. Sawa sawa. Na Haji Manara anasemaje juu ya hili? Manake hili jambo linakwenda nalo kufika mwisho. Nawe nini maoni yako? Maana leo mwanasheria wa Simba atakutana na FCC huko.
Maana hili jambo limekuwa ni FCC tu sasa hivi.
Unajua, nimemsikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan mara mbili au mara tatu akisisitiza mwelekeo wa serikali yake ni kurejesha imani kwa wawekezaji.
Ndio. Wawekezaji.
Wawekezaji manake sio wanatoka nje, investors anaweza akawa anatoka nje, anaweza akawa Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani biti ambayo anaipiga Mama Samia ingetakiwa ichezwe effectively na vyombo vyote vya serikali.
Ndio.
Maana huo ndio mtaji wake na ndio mwelekeo wake. Nitashangaa sana kuona biti inayopigwa kutokea Ikulu huku ngoma inachezwa Msewe, rais anapiga mganda.
Yaani utashangaa ngoma inayopigiwa.